Kuifuta NGO, mrajisi ndo kaamua asisajili NGO, rufaa inakwenda kwenye bodi, unamkuta mrajisi kakaa pale na madaraka kamili, kwa sababu ni mjumbe wa bodi.
Bado nina wasiwasi, hii asasi maalumu sijaijua ni ipi. Kwa hivyo hapa mimi nilikuwa nataka ufafanuzi tujue hiyo asasi maalumu.
Chombo kilichotajwa ni wana asasi wenyewe, asasi za kiraia wajisimamie. Hili suala nafikiria kwa mtazamo wangu linaweza kuleta conflict of interest.
Hao ni wadau wa asasi mbalimbali za kiraia wakitoa maoni yao katika kikao cha mapitio ya sheria ya jumuiya namba 6 ya mwaka 1995 kilichoandaliwa na Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Maisara. Awali, katibu wa tume hiyo Mussa Kombo ametoa ufafanuzi kuhusu sheria inayowataka kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kabla ya kufanya marekebisho ya sheria.
Sheria imetutaka tuende kwa wananchi, tuende kwa asasi mbalimbali, taasisi mbalimbali, tupate maoni yao ili sheria iweze kutumika kwa mnasaba wa matakwa ya wananchi ambao wanaguswa na hiyo sheria husika.
Mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar Mohamed Khalid Abdulla amesema serikali inathamini michango ya asasi za kiraia katika kufikia maendeleo nchini.
Serikali yetu inajali na pia inathamini juhudi za jumuiya zisizo za kiserikali. Jumuiya zisizo za kiserikali ni jumuiya zinazofanya kazi na wananchi.
Mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria Khadija Shamte Mzee ametoa maelekezo kwa wanaasasi hao kufanya kazi kwa karibu zaidi na mrajisi wa asasi hizo.
Utaratibu tumeweka kuwasilisha malalamiko, zile complaint. Tumesema tuweke kwanza iwe kwenye swala la kuzungumza zaidi. Maana tukisema tumpe rungu lote tumrajis, baadaye ende kwenye rufaa itakuwa tutengeneze.
Nikiripoti.